Kwenye video ipo tayari YouTube, nikawaonyesha hii mapinduzi ya pili ya viwanda yalivyoiondoa mapinduzi ya kwanza ya viwanda. Nikawaonyesha mapinduzi ya tatu ya viwanda yalivyokuwa yameleta kompyuta, alafu nikawafundisha blockchain ni internet version 2. Nikawaambia internet ya kwanza ulikuwa ukituma kitu unatuma copy. Kwa mfano kama WhatsApp, ukituma kitu unatuma copy, email unatuma copy na una remain na original. Lakini blockchain sasa yenyewe unavyokuwa unatuma, unakuwa unatuma original kitu. Ndio maana vitu vyenye thamani vinaweza vikawekwa kwenye blockchain na vikasafirishwa bila kuwepo kwa mamlaka ya kati. Kwa hiyo blockchain inakuwa inaweza ikafanya kazi bila mamlaka ya kati, na internet version 1 yenyewe ni lazima kuwepo kuna mamlaka ya kati. Ndio maana kuna benki, kuna Western Union, kuna wanasheria, kuna mamlaka husika ambayo inatumika katika kuhakikisha kwamba watu wanapata kitu original. Nikawaambia blockchain maana yake ni blocks. Blocks, mafaili yanatunzwa kwenye block, na hizi block zinakuwa zimeunganishwa kwamba namba ya utambulisho ya block iliyotangulia ndio inakuwepo kama inaanza taarifa ya kwanza katika namba ya utambulisho, inaanza katika kufungua taarifa katika block ya pili, na miamala mingine yote inaingia kule, afu inafungwa na namba ya utambulisho ya hiyo block. Baadaye inaletwa block nyingine, zinakuwa zinaunganishwa katika namba hii, na zinakuwa ni salama kwa sababu ukitaka kuhack block moja lazima uzihack block zote, kitu ambacho ni hakiwezekani. Tukaona sifa za blockchain, tukasema kwamba ni decentralized, tukasema hamna central authority isipokuwa kuna mamilioni ya kompyuta ndiyo yanayo support ile blockchain network. Kwa hiyo hakuna kwa hamna watu, hizi kompyuta zinawekwa na mtu yoyote, kama ambavyo ulijiwekea WhatsApp, kama ambavyo ulijiwekea Facebook, na hizi wewe kuwa sehemu ya Bitcoin au hizi computer nodes, maana yake ni kwamba unajiamulia mwenyewe, unaweza ukainstall ile software. Nikasema taarifa zinazoingia katika blockchain zinakuwa ni distribute, zinasambazwa katika mamilioni ya kompyuta. Kila muamala ukiingia unatumwa katika mamilioni ya kompyuta, na ikifika kule kunakuwa kuna consensus protocol. Consensus protocol maana yake ni kwamba kuna taarifa nyingi zinaingia katika blockchain, kuna miamala mingi inaingia katika blockchain, lakini ni kwamba ile miamala inapaswa kuhakikiwa, kuhakiki, je, miamala ni sahihi? Kwa hiyo kuna kuwepo hakuna watu wa kuhakiki isipokuwa zile computer nodes zimeshawekewa program ya kuweza kuhakiki miamala ambayo inapaswa kupitisha. Ndio maana kama hii miamala umeona ikipitisha ina tiki, yani zile kompyuta zikishapokea ile taarifa zinahakiki, zikiona ziko vizuri zote zinatiki na ule muamala ndio unaenda kutuzwa kwenye block. Lakini zile kompyuta moja ikigundua kuna shida, maana yake na zile kompyuta nyingine zote zinaukataa ule muamala, kwa hiyo uwezi ukapita. Kwa hiyo ili muamala uweze ukapita na uweze ukahifadhiwa kwenye blockchain, ni lazima kwanza upitie hii process ya kuhakikiwa. Kwa hiyo hiyo ni consensus protocol. Nikawaambia pia kwamba ile blockchain ina sifa ya immutability, kwamba kitu kikishaingia hakiwezi kubadilika, hakiwezi kubadilishwa, kinabakia hivyo hivyo siku zote, kwa sababu ya mfumo mzima ambao upo katika blockchain. Na nikawaambia sifa nyingine, kodi iliyotengeneza blockchain iko wazi, unaweza ukaikopi, unaweza ukaitazama, unaweza ukajifunza, unaweza ukaishare, lakini zile kodi za blockchain zinaruhusu miamala, zinaruhusu watu wengine kutengeneza application juu yake. Jana nilikuwa nasoma sana kuhusiana na Cardano. Cardano ni blockchain ambayo inaruhusu watu wengine, yani ni rahisi sana makampuni yanaweza katengeneza smart contract za watu binafsi, kwa sababu zile kodi zake ni rahisi sana kuweza kuzifanyia kazi. Ethereum na penyewe zile kodi zake zinaruhusu watu kutengeneza application juu yake. Sasa hizi applications zinazotengenezwa ndani ya blockchain zile zinaitwa smart contracts au decentralized application. Zenyewe zinakuwa zina mmiliki, zina operate, zinafanana kama applications zilizo Facebook na Instagram na YouTube, lakini tofauti ni kwamba hizi ziko zinamilikiwa na watu na zinafanya kazi kulingana na mtu atakavyoamua. Kama mtu leo Facebook anaweza akaamua azime, kesho anaweza akaamua aache iendelee kufanya kazi. Kwa hiyo yeye anaamua, lakini katika blockchain hizi applications zinakuwa zina mmiliki, zinakuwa zinawezeshwa na mamilioni ya kompyuta yaliyokuwepo ndani. Tukaona sifa nyingine za blockchain ni secured, ni peer to peer, hamna mtu wa kati, ni transparent, iko public, miamala yake ni ya haraka, transaction ni fee ni kidogo na security yake pia ni kubwa. Tukaona sasa kazi za blockchain. Tukaona kazi ya kwanza ya blockchain ni cryptocurrency. Cryptocurrency ndio ilikuwa kazi ya kwanza, sababu blockchain ya kwanza ilikuwa ni Bitcoin. Sasa Bitcoin yenyewe haina kazi nyingine yoyote, ni tofauti na hizi applications kama mini blockchain kama zilivyo Ethereum, kama zilivyo Polkadot au Cardano na kadhalika. Sasa dakika moja, kama zilivyo Polkadot au Cardano na nyingine ambazo zinaruhusu smart contract. Bitcoin haina matumizi mengine zaidi ya fedha, kwamba inasaidia kutuma fedha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bila kuwepo kwa mamlaka ya kati. Kwa hiyo ndio ilikuwa tumizi la kwanza la Bitcoin, lakini la blockchain. Lakini baadaye watu wakaanza kuja na nini nyingine na matumizi mengine na kutengeneza blockchain nyingine ambazo zilikuwa zinakuja na matumizi mengi zaidi. Kwa hiyo ambapo matumizi mengine ni smart contract. Sasa hivi kuna vitu vinaitwa NFT, non fungible tokens. Ni tokens ambazo zinakuwa hazipo kwa ajili ya fedha au nini, isipokuwa vile vitu vyenye thamani, kwa mfano kazi za sanaa, kwa mfano museum, vitu mbalimbali, jumba unaweza ukalichukua ukaliweka katika blockchain. Zamani nyumba ukitaka kuimiliki lazima uende ukainunue nyumba, lakini wewe unaweza ukanunua kisehemu cha nyumba, unaweza ukanunua kipande cha nyumba, kwa sababu zile nyumba zimekuwa tokenized. Sasa hivi kila kitu kinakuwa tokenized. Kuna vitu vingi sana ambavyo vipo, kuna DeFi, lakini blockchain inatumika kwenye banking and finance, inatumika katika business, inatumika katika government, inatumika katika financial management na vitu vingine. Sasa kwa siku ya leo nataka tu focus kwenye kazi ya kwanza ya blockchain ambayo ni cryptocurrency. Sasa cryptocurrency hili ndio lilikuwa ni tumizi la kwanza la blockchain. Matumizi mengine yakaja baadaye. Hizi ni digital currencies, yani ni fedha za kidijitali ambazo zinatumia blockchain technology ili kurekodi ile miamala na kuisecure, yani kuifanya ile miamala iweze ikatimia. Kwa mfano labda Bitcoin, Ether token, BNB, ADA token, hizo zenyewe zinaweza zikatumika ni cryptocurrency. Lakini sasa hizi cryptocurrency zinaweza zikatumika katika mifumo mitatu. Cha kwanza, zinaweza zikatumika kama fedha, ambapo inakuwa ni mfumo wa fedha za kidijitali ambazo unaweza ukazitumia kulipia kitu chochote, kuanzia vile vidogo vya kwenye matumizi ya kila siku mpaka kwenye yale matumizi ambayo ni makubwa zaidi. Kwa hiyo unaweza ukanunua vitu vikubwa kama magari, ukanunua vitu vikubwa kama nyumba kwa kutumia cryptocurrency. Kwa hiyo kuna sehemu wanakubali cryptocurrency, sehemu nyingi sana. Ukiangalia hata Trade View, Dubai Property wanauza majumba, unaweza ukalipa ada kodi kwa kutumia Bitcoin, na mastore kibao wanakuwa wanauza bidhaa zao kwa kutumia Bitcoin. Sasa digital asset ile cryptocurrency inaweza ikatumika kama asset ya kidijitali, kwamba ile asset yako wewe una kama ambavyo ulivyo na magari, kama ulivyo na nyumba, kama ulivyo na mashamba, na pia unaweza ukawa na cryptocurrency zikawa kama asset. Kwa mfano jana mnaona nilikuwa nimepokea karibia dola 4,000 na kitu. Nilichukua dola 2,600. Sikuzitumia, nikaenda nikanunua cryptocurrency nikahifadhi. Nimehifadhi cryptocurrency, nimenunua Cardano pamoja na cryptocurrency nyingine za dola 2,600. Nikipokea tena malipo nachukua zaidi ya nusu ya hela niliyopata, nanunua cryptocurrency na hifadhi, afu nyingine ndio natumia. Hizo cryptocurrency naweza nikaziacha muda mrefu. Mimi nazo cryptocurrency za tangia mwaka 2017. Kuna cryptocurrency nilinunua milioni 40 na coin milioni 40 tangia mwaka 2017. Sasa siku watu wakija kuona nimekuwa milionea, wasije wakasema huyu jamaa ni Freemason, huyu jamaa. Nitawaambia kwa nini, why is it possible. Sasa na kwa nini watu unaona kama tunakuwa obsessed katika hizi technology? Sio kwamba tuko obsessed, kuna value ambayo tayari tumeiona. Sasa ile ni asset ambazo umezitunza kwa sababu zinatunza thamani, zinatunza thamani. Kuna vitu vingi sana. Go to sleep, Michelle. No, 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 go to sleep, okay? Kwa hiyo ile ni vitu vya thamani ambavyo nitaenda kuwafundisha sana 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 in details kuhusiana na hicho kitu. Lakini kitu cha tatu, cryptocurrencies zinaweza kutumika kama token. Token kwa mfano ukiwa unataka kutumia ile blockchain, ukiwa unataka kutumia blockchain au smart contract. Smart contract zenyewe hazitumii hela, hazitumii dola, hazitumii pound. Ni sawa sawa na gari, halitumii hela, linatumia mafuta. Unachukua T-shilling, huwezi ukaziweka kwenye tenki la gari au tenki la pikipiki au tenki la bajaji, huwezi, isipokuwa unachukua zile hela zako, unaenda kituo cha mafuta, unawapa hela, afu anakuingizia mafuta kwenye gari yako, kwa sababu gari yenyewe inatumia mafuta, pikipiki inatumia mafuta. Umeona, uweki hela, ila unachukua hela kwenda kutumia kitu ambacho kinatumika kuendesha hili gari. Na kwenye cryptocurrency ni kwamba wewe hutumii dola, huwezi ukapeleka dola au T-shillings. Hapana, unaenda unanunua kitu ambacho kinatumika katika kuendesha hizi cryptocurrency, ambapo ni hizo cryptocurrency. Kwa mfano kama ukiwa unataka kutumia blockchain ya 80 kidogo. Kwa hiyo sasa ni kwamba kwa mfano ukiwa unataka kutumia blockchain ya Ethereum au unataka kutumia blockchain ya Binance, kwa mfano kama sisi tunavyotumia Forsage Binance, utaenda kununua BNB. BNB nyote mmenunua mkaweka pale kwa sababu mnazitumia kwenye gas fee, kwa sababu kuna project ambayo mnaiendesha juu ya Binance. Kwa mfano wale wanafanya Forsage Ethereum, lazima ununue Ethereum kwa ajili ya gas fee, lazima ununue Ethereum, yani uweke pale itumike kwa ajili ya gas fee, kwa sababu kuna project mna run ambayo inatumia ile cryptocurrency. Kwa mfano ukiangalia katika Forsage Binance ni kwamba token, I mean ile hela ambayo inatumia kwa kununua ile BUSD ndio inayotumika, Binance US dollar. Hii Binance US dollar sio hela ya Binance, ila isipokuwa ni layer 2 token ambayo imetengenezwa ndani ya Binance, ndani ya blockchain ya Binance, kwa sababu hizi blockchain zinakuwa zina cryptocurrency zake. Sasa ile cryptocurrency ambayo imetengenezwa, ambayo imetengenezwa na makampuni mengine katika blockchain iwe ya Ethereum, yani zile zinaitwa layer 2 token. Umeona? Sasa katika hii Binance sasa BNB yenyewe sasa ndio maana unaona kabisa kwamba ukiwa unatumia gas fee lazima utumie ile BNB. Kwa hiyo hizi cryptocurrencies zinatumika kama token, kama ambavyo unavyotumia mafuta kwenye gari.
Kwa hiyo ni kwamba ili uweze ukaendesha gari ni lazima ununue mafuta, ndio maana mafuta yanakuwa yana thamani. Na kwa mfano kama hizi cryptocurrency ambazo kuna kuwepo blockchain yake ina maproject mengi yanaendelea ndani yake, kwa sababu blockchain sio cryptocurrency tu. Watu wengi wanakosea yani hapa sana, matrader au watu wanaotunza cryptocurrency wanakuwa wanakosea hapa, kwa sababu wengi wanajua blockchain ni cryptocurrency peke yake, lakini cryptocurrency ni kisehemu kidogo sana cha blockchain. Umeona, kuna project kubwa sana zinaendelea ndani ya blockchain, maproject makubwa sana. Cryptocurrency yenyewe inatumika kama token, sio kwamba yani yenyewe ndio kazi pekee. Hapana, kuna vitu vingine vinafanyika. Kwa mfano kama Ethereum, unaona katika Forsage Binance wanatumia BUSD kurun ile smart contract, lakini ile BNB yenyewe inakuja inatumika kama gas fee kuzisupport zile computer nodes ambazo zina support ile kufanya verification, kufanya ile kutunza, ile kupokea ile ledger na kuangalia na kuhakiki na kusecure zile transactions. Kwa hiyo ukiwa unatazama kitu kama hicho hivyo, kama ukiwa unaisoma ile blockchain inafanya kazi gani, maana yake hiyo inasababisha kwamba watu wengi sana wanunue zile cryptocurrency ili waje wazitumie katika ile blockchain. Ndio maana cryptocurrency zinaitwa token. Kwa hiyo ukiziangalia cryptocurrency usizitazame tu kama fedha, mtu anaihold tu ikipanda niiuze. Hapana, yani wewe ukiwa umeitunza ikipanda niiuze, hiyo wewe umeiweka kama asset, kama ambavyo umenunua kiwanja vikipanda uviuze, na cryptocurrency na yenyewe ndio ikipanda kama mviuze. Lakini cryptocurrency pia ni pesa, unaweza ukaiuza ukainunua kama ambavyo unauza dola. Kuna watu wanaifanyia biashara, wana trade, anaiuza, anainunua, anaibadilisha, anafanya kuibadilisha, anaibadilisha hapa kwa bei ya chini, anaiuza kwa bei kubwa, anapata hivyo, anakuwa anafanya. Lakini kuna watu wengine ambao wanaitumia kama token. Kwa hiyo kama token unaitumia wapi? Unaitumia katika Forsage. Umetumia BUSD 5, umepata BUSD 80 kwa sababu umesajili watu wanane, umepokea malipo makubwa zaidi. Kwa kuna namna nyingi sana ambayo unaweza ukatengeneza pesa kwa kutumia cryptocurrency, kwa sababu hizi zina fall katika matumizi matatu. Sasa hizi cryptocurrency zinaweza zikanunuliwa kwa kutumia digital wallets, kwa sababu kama hizi wallet ambazo mko nazo kila mmoja, wallet, Trust Wallet, Token Pocket, MetaMask, na unaweza ukazinunua pale, au unaweza ukaenda kwenye trading platform kama ilivyo Coinbase, kama ilivyo HitBTC, kama ilivyo Binance, kama ilivyo Poloniex na ma exchange mengine mengi sana. Sasa ukishanunua huko, umeona, yani zinatumwa kidijitali, zinahamishwa kidijitali kuja katika wallet yako, ambapo sasa blockchain sasa yenyewe ndio inakuwepo katikati kurekodi miamala, kuwezesha miamala bila kuwepo kwa mamlaka ya kati. Kwa hiyo kila kitu kinarekodiwa katika public ledger, yani kwamba ledger, lile daftari ambalo linatunza miamala ambalo linarekodi ile miamala liko wazi, liko mikononi mwa watu, ambalo limesambazwa katika mamilioni ya kompyuta ambayo mtu anaweza akaona. Sasa ile miamala inakuwa secured, ina usalama wake unatumia cryptography. Cryptography ni level kubwa ya encryption. Kwa mfano ukiwa unatuma message kwenye WhatsApp, unaona wameandika end to end encryption, kwamba mimi nikituma message kwamba link iko live, mimi nikiangalia kwenye simu yangu naona neno link iko live, na mtu akiangalia kwenye simu yako anaona link iko live, lakini hawa watu wakati hawaoni kwamba imeandikwa link iko live. Ni kwamba ile kitu inabadilishwa, inabadilishwa, badilishwa, ataona tu vikodi kodi au vidoti doti. Kwa hiyo mimi kwangu inaonekana vizuri, ikipita pale inakuwa decrypted, ikiingia kwenye simu yako inakuwa encrypted ili uweze kuona kile ninachokiona. Ndio maana wanasema hakuna mtu anaweza akasoma message zile za WhatsApp hapa katikati, kwa sababu kuna zinakuwa na encryption. Sasa kitu kisichokuwa encrypted maana yake kina, yani hata hapo katikati unaweza kukiona kilivyo. Sasa blockchain yenyewe inatumia cryptography. Cryptography ni level kubwa ya encryption ambapo inasababishia ile transaction isiweze ikabadilishwa, inasababishia iweze kuwa ina time ambayo inaeleweka na inakuwa Inakuwa ni secure record of payment ambayo iko salama. Sasa ukija sasa katika cryptocurrency, sasa ni digital currency. Katika digital currency kuna vitu vingi tuweze tukaangalia, tutacompare kwamba hizo ni fedha za kidijitali, ni kama zilivyo dola, haina tofauti. Dola unaweza ukanunua vitu online na cryptocurrency unaweza ukanunua vitu online. Sasa cryptocurrency kama fedha, je, ni uende kwa dola, uende kwa cryptocurrency, je, ni nini unachochagua? Kwa hiyo lazima tuvicompare na kuvichambua katika vitu tofauti tofauti. Sasa huku dola itasimama badala ya itasimama kwa niaba ya cryptocurrency nyingine zote, na Bitcoin itasimama kwa niaba ya cryptocurrency zote, dola itasimama kwa niaba ya fedha nyingine zote zile fiat currency. Bitcoin haina geographical location, ni hela ya dunia. Hauwezi kusema ni ya Tanzania au ni ya Marekani au ni ya wapi, ni hela ya dunia. Lakini zile crypto hizi dola, pound, hizi fiat currency zenyewe zinakuwa zina location. Hela ya Tanzania ni T shillings, hela ya Kenya ni Kenyan shillings, hela ya Marekani ni dola, hela ya Dubai ni dirham. Kila nchi inakuwa na fedha yake. Alafu cryptocurrency zenyewe zinatokea zinakuja duniani kwa kutumia kufanya mining. Kuna process kubwa inaitwa mining ambayo inatumia gharama kubwa, lakini pesa zinakuwa printed. Hizi fiat currencies zinakuwa printed, ni makaratasi, thamani yake ni lile karatasi lile na mashine ile photocopying machine, kwa sababu kila kitu tayari ile template ile template ile zile notes, ile picha na kila kitu ni iko online. Kwa hiyo wao wanapelekea tu wale, tuprintieni makaratasi bilioni 1 ya ambayo yameandikwa 100 100. Kwa yale makaratasi wale wanatoa makaratasi yale, wanatoa vinakuwa vinawekewa alama pale, afu inapitishwa mkasi mkubwa, unakata, unazikata, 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 unazikata vipande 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 vipande, afu unaletewa karatasi hii ni dola 100 hii, unaambiwa hii ni dola 100. Sasa thamani yake ni nini? Thamani yake ni lile karatasi ambapo thamani yake ni senti 3, yaani thamani ya kuiprint dola 100, dola 10 ni senti 3. Lakini wewe utaambiwa kile kilichoandikwa pale. Wakiweka moja, thamani yake inakuwa ndogo. Wakiongeza sifuri, maana yake inakuwa 10, inabidi utoe dola amini shilingi 24,000. Wakiongezea 100, inabidi wewe utoe shilingi 240,000 kuweza kukipata. Sasa wewe thamani hiyo imetoka wapi? Yani hiyo thamani ya hiyo hela inatokana na kuandika 1 na 0 0. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambavyo sasa serikali nyingi au mataifa mengi yanakuwa yanaibia watu, yanakuwa huo ndio mfumo mkubwa sana wa pyramid scheme. Hawa wana print yale makaratasi wanaleta bure kwa senti 5. Kwa mfano kama mtu ukitoa dola 100, ukiwapa dola 100, wao wanatengeneza faida ya dola 97, 99.97, ambapo wenyewe walitumia gharama ya senti 3. Umeona? Alafu wao wenyewe wanapata faida kwa sababu wewe unamfanyia kazi, anakwambia nitakupa dola 100. Yeye anatoa senti 3, anaenda analichukua lile karatasi analiprint, alafu anakuletea wewe. Maana yake yeye kapata faida wewe kumfanyia kazi ya thamani ya dola 100 au kumpa kitu chenye thamani ya dola 100, unampa labda simu kama hii dola 1000 tuseme, wewe unamletea simu kama hii, afu yeye anakupa makaratasi ambayo hata dola 1 hayafiki. Kwa hiyo maana yake kuna uhuni ambao umetokea, na ndio maana kikitokea kitu kama cryptocurrency hawataki, kwa sababu wanajua hiyo ndio sehemu ya kuwaibia watu. Wanakopesha Waafrika hela, zile hela zinakuwa printed, wanaziprint, wanakuletea hela, wakishakuletea hela wanakupatia, wanasema chukua, utaturudishia. Siku ukiwa unaenda kurudisha, unawaambia mimi sina dola, zimeisha, niwapeni T shillings au niwapeni Kenyan shillings. Wanasema hapana, tuletee dola. Unawaambia sina, wanakwambia haina shida, hauna madini hapo, kama una madini tuuzie madini, sisi tutakupa dola.
Tunaziita fedha za kigeni. Tumepokea fedha za kigeni kiasi fulani. Yaani wameziprinti wanakuletea wewe, na wewe una print hivyo hivyo. Yaani na sisi tuna print. Kwa nini sasa sisi za kwetu tukizipeleka, nenda kachukue milioni 100 afu uzipeleke Marekani, uambie nataka magari, watakutimua nazo. Hawataki, hawapokei uchafu huo, sababu si wanajua wenyewe wao wana print na nyie mna print. Kwa hiyo hawataki, wanataka wao wa print wawaletee nyie, afu nyie ndo mwape hela ya ukweli. Sasa ukishawapa ukweli, hiyo ndio utakatishaji fedha, kwa sababu utakatishaji fedha kwamba kuna kuwa hela haipo kwenye mzunguko, kuna sehemu umeipata, unatafuta namna kuingiza kwenye mzunguko. Ndio maana yale mahela yanakuaga kwa Tanzania tu wanatakatishaga fedha hivi. Mtu anakuwa amepiga hela ya wizi popote, yeye anajua alipotoa madawa ya kulevya, vyovyote, hela ambayo ni chafu haipo kwenye system. Ana mahela mengi, anaenda anakopa hela benki, anajenga gorofa kubwa pale Posta, mabilioni ya pesa, gorofa kubwa. Afu lile gorofa linakuwa halina wapangaji, lakini jamaa anarudisha hela ya kila mwezi. Hela ya kila mwezi anaichomoa huku mtaani huko kwenye nani yake, anachomoa, anaiingiza benki, anaingiza benki, anawarudishia ile hela yao, afu lile gorofa pale limesafisha. Sasa unajiuliza hivyo, huyu mtu hela haya magorofa yapo mengi alafu hayana wapangaji. Sasa hawa watu mbona sijasikia mabenki yakifa? Unajua kabisa hapa kuna mchezo mkubwa ambao upo. Sasa na wale na wenyewe wana usafishaji yale mahela ambao wameyaprint, yani yale wameya photocopy, wanayaleta kwa njia ya mikopo, wanawapa mikopo watu, alafu wao wanasafisha kwa kupokea vitu vyenye thamani ya pesa vya ukweli. Na wakishakupa sasa hiyo hela sasa wewe, haya wanakuambia turudishie hela yetu, sasa tulipie, tupe mkopo wetu tuliokupatia. Unawapa hela, unawapa na vitu vyenye thamani. Wewe hela zako ambazo umeziprint wanakuambia tumieni huko huko, ndio maana zinaitwa hela za madafu. Kwa utatumia kununua madafu, utatumia kununua mchele na kila hapo hapo, lakini huwezi ukavuka. Sasa hapo, je, unachagua pesa ipi? Cryptocurrency au unachukua pesa ambayo watu wanaiprint? Yani wewe unapambana kufanya kazi kuipata, kuna watu wengine wanaitoa bure wanaipata. Hizi cryptocurrencies zina supply yake ni ndogo. Kwa mfano kama Bitcoin ni milioni 21, haiwezi kazidi hapo. Umeona? Na Bitcoin inapaswa kuwa milioni 21 kwa sababu Bitcoin haina kazi nyingine zaidi ya kusema kwamba hii ni pesa. Lakini ukiangalia Cardano ziko milioni, ile maximum supply itakuwa ni bilioni 45, inazidi Bitcoin, lakini zile Cardano zinaenda kutumika, zina matumizi zaidi ya ile pesa. Kwa kuna makampuni mengi yatazinunua Cardano ili waweze kutumia gas fee kwa ajili ya project zao. Kwa hiyo kuna watu wengi sana watakao kutumia smart contract. Kwa hiyo zile cryptocurrencies zina utility, ndio maana thamani zake zinakuwa zinapanda au zinakuwa zina potential ya kukua. Lakini ukija katika dola huku supply yake inakuwa ni ndogo, yaani hazina ukomo katika kusupply. Cryptocurrency zinaongezeka thamani kadiri siku zinavyoenda. Ukiangalia mwaka jana, ukiangalia mwezi uliopita bei ya cryptocurrency na sasa hivi, ni kwamba katika long run, katika muda mrefu, ni kwamba cryptocurrency zinapanda, ila ukija katika dola au shilingi zinapungua thamani. Na ukitaka kujua kwamba na ukitaka kujua, sorry, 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 sorry. Hello? Hello? Good evening. Eh? No, no, no. Ah, sorry, sorry, sorry. Kuna namba hapa ya ofisi ilipiga sasa nikasema ngoja niisikilize. Sasa hizi cryptocurrency unapokuwa unatuma, unapokuwa unazituma, mimi natuma kwa mtu mwingine. Sihitaji mamlaka ya kati hapa katikati. Sihitaji benki, sihitaji, natuma tu kwenye wallet ta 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 huko huko, nikiingia kwenye smart contract hakuna sijui mtu wa mfanya hapa. Lakini dola, yaani ukitaka kunitumia dola hapa sasa hivi nikununulie gari, lazima tuangalie sasa na kutumiaje, lazima tuulizane maswali.
Ambia kaka, nenda benki. Na benki ukienda unaenda unatuma sijui milioni 50. Lazima nikupe proforma invoice kuonyesha hiyo hela inaenda wapi, inaenda kununua nini, inaenda kufanya nini. Kwa hiyo lazima kupitia kadi. Sasa alafu kija cryptocurrency ni solution ya matatizo mengi ya kifedha ambayo yamesababishwa na dola. Dola ndio tatizo mengi, ma inflation, mauhuni yote yanayotokea, mapiramidi yote yanasababishwa na hii kitu. Cryptocurrency haina custodian, yani hakuna mtu wa kukutunzia wewe, ila dola na T shillings na wanapaswa kukutunzia wewe. Kuna amount fulani ambayo unaweza ukajitunzia, lakini kuna amount ikishakuwa kubwa wanakwambia ipeleke benki, ili sasa usije na ukizitoa nyingi wanakwambia unatakatisha fedha. So ukitaka kujua hichi nilichowafundisha leo, maana yake ni kwamba nenda kaangalie katika Coin Market Cap. Alafu kitu cha pili nimwambia cryptocurrency ni asset. Asset kwa mfano sasa tutataka tucompare Bitcoin na real estate. Kwa mfano tutaangalia hivi hizi mbili tuone sasa, je, asset ipi ambayo ilifanya vizuri sana katika kipindi hiki. Kwa hiyo tutaangalia usalama kwanza, tutaangalia ipi ambayo ukitaka leo hela, ipi ambayo inakupa hela leo na ambayo inakupa matokeo makubwa. Sasa huwezi ukanunua nyumba leo ukasema upate faida leo. Sasa tuangalie miaka 11 iliyopita, mwaka 2010. Tuseme ulikuwa umechukua, umeweka katika real estate, ulichukua hela, mtaji wako, capital yako ilikuwa ni dola milioni 1, ukaja Dubai ukanunua nyumba. Kwa nini Dubai? Kwa sababu Dubai inalipa katika masuala ya nyumba. Kwa hiyo ukiweka Dubai unapokea 7%. Hakuna sehemu nyingine yote ambayo unaweza ukapokea bei kubwa katika nyumba ukiwa unapangisha kama Dubai. Alafu sasa ukija utaangalia sasa, ina maana 7% ya kwa mwaka ya milioni 1 dola ni dola 70,000. Kwa hiyo dola 70,000 ndio utakaopokea kwa mwaka. Sasa katika kipindi cha miaka 11 tangia mwaka 2000 mpaka leo utakuwa umepokea dola 770,000. Kwa hiyo kama ulikuwa umenunua nyumba ya milioni 1 leo miaka 11 ile hela yako haijarudi, bado kuna hela nyingi sana, 200 dola 200 na dola milioni dola 230,000 ambayo unatakiwa kuipata. Kwa hiyo ili wewe nyumba yako ikurudishie real estate, ili kurudishia hela yako inahitajika kuanzia miaka 4 mpaka 16 ndio hela yako itarudi. Sasa ukija katika cryptocurrency, sasa ukija katika Ethereum, ukija katika Bitcoin utakuja kuona kwamba mwaka 2010 ungechukua capital ya dola 100, sio tena dola milioni 1 kama huko, dola 100, bei ya Bitcoin ilikuwa inauzwa senti 1, kwa hiyo ungepokea dola 10,000. Sasa dola 10,000 leo, ukichukua dola 10,000 leo mara current price ni 52,000, ina maana utapata zaidi ya milioni 500, dola milioni 520 leo. Maana yake ukicompare Bitcoin mwaka 2010 umeweka dola 100, alafu kwenye nyumba umeweka dola milioni 1, yani umeweka zaidi ya bilioni 2.5, huku umeweka shilingi 250,000 umeweka kwenye Bitcoin, bilioni 2.5 umeweka kwenye nyumba, bilioni 2.5 leo zimekupa hizi hela ndogo, halafu hii hapa imekupa zaidi ya trilioni, zaidi ya trilioni. Hii hapa ni zaidi ya trilioni 2, trilioni 1, trilioni dola. Leo Bitcoin ingekuwa hizi dola 100 ingekuwa imekupa hii shilingi 250,000 ingekuwa imekupa trilioni zaidi ya moja na bilioni na bilioni mia na bilioni 2.2 trillion, yani ya bilioni trilioni 1 na bilioni 200. Hii hapa sasa ukiangalia unaweza ukaona nilikuwa wapi. Usijute, kwa sababu bado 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 una nafasi kubwa ya kufanikiwa. Hii ni fact. Kuna mamilionea zaidi ya 30,000 wametokana na cryptocurrency na mabilionea wengi sana wametokana na cryptocurrency. Sasa nitakuonyesha, ngoja niangalie muda. Yes, nao muda. Sasa nitakuonyesha, je, hiki ninachofundisha ni kweli? Kwa sababu mimi sitaki kuongea maneno matupu, nataka niongee na facts. Nataka nikuonyeshe facts. Usije ukasema Goodluck anatunga. Situngi, ni ukweli, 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 ukweli. Bei ya Bitcoin leo ni 52,000, nimekuonyesha.
52,000 hii hapa. Kwanza 54,000. Yaani hapa ndio nachanga 54,000 bei ya Bitcoin. Kwa hiyo leo kama ulikuwa na Bitcoin 10,000 una milioni 540, milioni 500 dola, sio shilingi, dola milioni 540. Ethereum leo ni dola 3,600. Binance leo ni 438. Cardano hii hapa ni 2.23, hizi hapa nimezinunua sana jana. Haya, Cardano, ngoja nichukue hizo hizo. Haya, tuangalie sasa, tuangalie hapa. Tuangalie mwaka jana. Mwaka jana historical snapshot. Mwaka jana hizi zilikuwa bei gani? Tuende kwenye mwaka jana wakati wa lockdown pale ndio pazuri, watu walikuwa wamekaa kaa sana ndani. Hapa mwaka jana mwezi wa 4 bei ya Bitcoin ilikuwa 6,791. Leo Bitcoin ni 54,000 dola. Bei ya Ethereum ilikuwa ni 143. Bei ya Ethereum leo, mwaka jana ilikuwa 143, leo ni 3,600. Bei ya Binance ilikuwa dola 13, leo ni dola 430. Na bei ya Cardano ilikuwa ni 0.03, leo ni dola 2.28, karibia 0.3. Twende sasa kwenye calculator hapa. Twende hapa kwenye calculator. Kwenye calculator hapa tuone online hapa tuone. Haya, tuchukue BNB 438 kugawia 13, kugawia 13 imeongezeka mara 33. Kwa kama mwaka jana ungenunua Binance BNB za milioni 1, leo ungekuwa na milioni 33. Aya, twende kwenye Cardano. Cardano leo ni 2.28. Ukigawia bei ya mwaka jana ilikuwa ni 0.03. Cardano leo imepanda mara 76. Ungenunua Cardano za milioni 1, maana yake ungekuwa na milioni 76. Bitcoin ungenunua Bitcoin kadhaa, leo ungekuwa umetengeneza hela. Sasa hiyo huo ni mwaka jana tu. Yaani mwaka jana, je, wewe ungeweka milioni 1 kwenye biashara gani leo ungekuwa na milioni 76 bila kufanya chochote? Yaani zipo tu, wewe umeziweka afu umelala. Yaani hata ungeweka ukalala, afu ungeziweka tu kwenye afu ukaenda ukalala tu ukajifungia sehemu. Au hata mtu akaenda jela tu akina kacha milioni 1, akatoka leo jela ana milioni 76. Hiyo ndio power ya cryptocurrency ambayo kila siku nawapigia kelele, nawapigia kelele, nawafundisha, nawafundisha. Kuna utajiri mkubwa ambao upo katika cryptocurrency. Ni swala tu la muda. Haya, tuangalie miaka 5 iliyopita wakati wakina hayati Magufuli na Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, walipokuwa wanaingia madarakani wakipambana na Lowassa. Twende Septemba 9. Hii hapa Septemba 9. Bei ya Bitcoin ilikuwa 239, bei ya Ethereum ilikuwa ni 1.3. Twende kwenye calculator. Twende kwenye calculator. Haya, ungechukua dola 1000 ukanunua Bitcoin ungepata 239, ungepata Bitcoin 4.1. Leo bei ya leo 54,000, 54,000. Kwa leo ungekuwa una dola 200,000 na haya mara 2,400, 2,400. Tungeona leo dola 1000, leo ungekuwa na shilingi milioni 500, milioni 542, milioni 542,259,414. Ungekuwa na milioni 500, nusu bilioni kwa kuweka dola 1000 wakati wa uchaguzi mwaka 2015. Kwenye Ethereum ungechukua dola 1000, bei ya Ethereum ilikuwa inauzwa 1.3. Ungepata Ethereum 769 mara 3,600, bei ya leo ni 3,600, 3,600.
Maana yake ungekuwa mara 2400, maana 2400, 2400, 2400. Maana yake leo ungekuwa una bilioni 6 milioni 646 153,846. Ungekuwa bilionea leo, dola hii 1,000. Sasa unashindwa leo nini? Yaani unashindwa nini leo na bado kwa sababu ukitaka kuamini, tuangalie hapa katika asset market cap. Asset market cap. Yeah. Ukiangalia leo katika asset inayoongoza ni Bitcoin, ni gold. Ukija asset ya Apple, Steve Jobs ndio ya tatu. Microsoft, Bill Gates ya nne, Saudi Aramco ya nne, yes, Google ya tano, Amazon ya sita, Silver ya saba, Bitcoin sasa hivi in capital yake ni 1 trillion. Facebook imeshuka. Facebook juzi ilivyozima ikashuka. Facebook ndio ilikuwaga hapa ya nane, ilikuwa iko nyuma ya silver. Bitcoin sasa hivi imeipita Facebook. Facebook walizingua ikawa imepotea, imeshuka, imerudi kwenye bilioni 918. Bitcoin hapa imetoka, imeenda, imeongezeka hapa, ambapo leo bei yake moja inauzwa 55,000 Bitcoin 55,000. Hakuna kitu kingine chochote ambacho kinaenda. Sasa Bitcoin hii hapa imeenda imezidi Facebook, Tesla, Berkshire, vitu vyote. Facebook ina watumiaji 2.8 billion, watumiaji 2.8 billion. Watumiaji wanaotumia Bitcoin jamani hawafiki hata milioni 100. Hawafiki milioni 100. Kwa hiyo hujachelewa. Hujachelewa. Wewe tu, wewe kaa, fanya Forsage kwa nguvu zote, pata hela. Ukishapata hela, ingia, nunua hizo cryptocurrency, tunza, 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 tunza. Uwezo ukasema unanunua cryptocurrency ya dola 100. Ya dola 100 haitokuletea change sasa hivi. Hivyo vitu vilikuwepo miaka ile, ndio ungeweka ya dola 100 ndio ungekuwa na milioni 500. Kwa uwezo sasa hivi tena ukapata tena milioni 500 dola kwa kutumia dola 100. Sasa hivi ndio opportunity ishaenda. Sasa uende ukanunue viwanja ununue Masaki au ununue viwanja Mbezi. Zamani walikuwa wananunua viwanja Masaki kwa 50,000, 50,000 heka, laki. Sasa hivi huwezi ukapata hiyo fursa, ishakupita. Sasa hivi tena sio fursa tena. Lakini sasa hivi cryptocurrency bado ni fursa, sababu hii crypto hii hapa ina match, inaenda ikiingoa hapa, ikang'oa hii, ikang'oa hii, ikaingoa hii, ikaja, wanasema inaenda kuitoa gold. Kwa sababu cryptocurrency nitawafundisha kesho kama mnataka, nitawafundisha jinsi gani ambavyo Bitcoin itaenda kuitoa gold. Nitawaambia factors nyingi sana ambazo ikifika huku, yani leo kama leo umenisikiliza afu hujatake action, maana yake ni kwamba utajuta sana, utajuta sana. Sasa why? Ndio dunia inapoelekea huo, hayo ndio mapinduzi ya nne ya viwanda yanaelekea kule. Mapinduzi ya nne ya viwanda yanatokea kutoka katika asset tulizozizoea. Watu wanatoa hela mabenki, wanatoa hela kwenye mashamba, wanatoa hela kwenye vitu fulani fulani, wanahamishia kwenye cryptocurrency, wanahamishia kwenye blockchain, wanahamishia katika vitu vingine. Watu wanaacha makampuni mengine, maproject mengine, wanahamia katika project za blockchain. Sasa hicho ndicho kitu ambacho unatakiwa leo kujua, akili ikue, kwa sababu hii wealth inavyokuwa ina shift, maana yake Bill Gates alisema ukitaka kufanikiwa, angalia dunia inaelekea wapi, kimbia haraka, fika huko kabla wengine hawajafika. Yaani kwa mfano ukiona mji unaelekea sehemu fulani, umesikia Bagamoyo wanaenda kuweka rail nini ile wanaweka nini bandari, wanaweka bandari, tayari akili ishakujua kwamba pale kuna fursa inaenda. Wewe fika pale, yani wewe umesikia sikia fununu, nenda kakae pale, kamata viwanja, kamata nini, weka weka hapo sijui baa, weka weka sijui vitu gani, maduka nini na kila kitu. Wewe kaweka hapo magodown, weka magodown, watu wakitoa mizigo watunze pale. Weka weka tu wewe kaweka, afu kausha.
Utatulia. Baadaye siku watu wakifika pale wanakukuta walishafika pale. Sasa utajiri wa dunia unahamia katika blockchain. Blockchain sio cryptocurrency peke yake. Na sasa hivi tena ukiangalia hizi cryptocurrency ambazo zinatumika kwa ajili ya kununua kwa fedha, watu wengi wanajua wao wanauza wananunua, wanauza wananunua. Kuna tokens ambazo zile unaona kwenye tokenomics, ukiwa unaangalia kwenye tokenomics, umeona hizi token economics, ukawa unaangalia zile community tokens. Community tokens ni tokens ambazo zinaenda kufanya kazi kubwa sana. Ukiangalia zile token ambazo ndani mwake kuna maactivity makubwa. Kwa mfano ukiangalia Ethereum sasa hivi inatumia 2.1, inatumia proof of work. Proof of work inasababisha gas fee inakuwa kubwa, gharama inakuwa kubwa, congestion inakuwa kubwa. Sasa kuna ma blockchain ambayo inaitwa third generation blockchains ambazo zenyewe zinatumia proof of stake. Umeona? Sasa hizi hapa zikija, maana yake makampuni mengi yatahamisha project zao kutoka katika Ethereum izihamishie katika hizo blockchain. Kwa wewe ukiwa umezinunua hizo token hizo umezitunza, so zikipanda kidogo unauza, unaenda unakula. Wewe tunza hata miaka miwili mitatu, itakuja kukushangaza. Ndio maana ukiangalia Ethereum ungeweka dola 1,000 tu mwaka 2015, leo ungekuwa una shilingi bilioni 6 na milioni 600, ungekuwa bilionea bilioni 6. Leo ungekuwa unawashinda vijana wengi hao wakina Harmonize, wakina Ali Kiba, wakina Diamond, wote hapo mngekuwa mnapambana, mnachuana. Wewe kwa kukaa tu, kwa kukaa uliweka dola 1,000 tu, wao wakahangaike, sijui wakazunguke, ukafanya huku, ukafanya, wewe umeweka. That is being smart. Hiyo ndio smartness. Matajiri wengi, mimi na marafiki zangu ambao wamekuwa matajiri ni kwa sababu walikuwa wanatunza cryptocurrency, walikuwa wanatunza. Mimi mwaka 2017 nilikuwa ninazo Bitcoin 3 ambazo nilinunua 7,500, dola 7,500 nilinunua Bitcoin 3, zilikuwa zimeshapanda hapo. Nilikuwa na Bitcoin 3. Miezi mitatu baadaye tulienda mimi, Joseph na Eva hapa hapa Dubai kwa Mpakistani mmoja akaniuzia. Miezi mitatu baadaye nilikuwa na dola, kila Bitcoin ilikuwa inauzwa 20,000 20,000. Kwa hiyo nikawa na dola 60,000. Nimetoa dola 7,500 nikawa nauza dola 60,000. Swali langu linakuja, hizo Bitcoin ziko wapi baada ya miezi mitatu? Sitaki kuongelea, ni sad story. Mwaka jana mimi nilikuwa na Ethereum 100. Ethereum 100. Joseph alikuwa na Ethereum kibao. Joseph mnayemfahamu, kuna mtu alimwambia ndugu yangu nikupe Ethereum 60 unipe gari yako. Akamwambia ongeza ongeza, fanya 70. Ngoja niende kwenye calculator hapa tuelewane. Jamaa alimwambia hiyo gari yake kama ya milioni 32 Vanguard. Ngoja nije hapa kwenye tuangalieni hapa. Mpaka leo waga anachekaga yeye, anasema tulikuwa naye hapa lockdown Dubai, gari iko imepaki Dar es Salaam kwa kaka yake. Ngoja nionyesheni hapa kitu ambacho imepaki Dar es Salaam kwa kaka yake. Jamaa akaja na Ethereum 60. Kwa kipindi kile ilikuwa kama dola 300 nice. Ngoja. Milioni 25. Ngoja. Milioni 25. Milioni 25 kugawia kwa 300. Milioni 25. No, sorry. Mara 300, ngoja. Mara 300. Milioni 25 kugawia 2,350. Okay. Alafu kugawia 300.
Gawia 147. Okay, nimekumbuka. Subiri, 10,638. 10,638 kugawia 148. 148, nimekumbuka. Kugawia, yes, 72. Kuna mtu alikuja na Ethereum 72. Ethereum 72. Joseph akawa anamwambia amuuzie gari yake. Joseph akamwambia anaongeza, sababu hizi hapa thamani yake ilikuwa ni milioni 25. Akaambia fanya milioni 27. Ah, jamaa akaachana naye. Sasa hivi Joseph ukimwambia nakupa Ethereum 3 nipe gari, anaachia. Jamaa alimpelekea Ethereum 72 ampe gari, akakataa. Sasa hivi ukimpelekea Ethereum 3 au 4, 4 tuseme 4, anakuachia Ethereum 4 anakupa. Sasa maana yake ulichukua 72 ukagawia kwa Ethereum 4. Sasa hivi ana magari 18 ya design hiyo. Angepokea ile hela akakausha akakaa leo angekuwa na magari 18 ya design hiyo, angeweza kuweka yadi. George mnayemuona sasa hivi amekuwa super dealer. Alinunua used laptop kwa Ethereum 3.5, 3.5, 3, 3.5 Ethereum alinunua used laptop. Leo ni 3,600. 3,600 hii hapa. Leo ni dola 12,600. Dola 12,600 mara 2,400 kwa bei ya cryptocurrency. Yaani alinunua laptop ambayo imetumika kwa milioni 30. Kituko kilichotokea kulikuwa kuna Black Friday hapa Dubai. Black Friday ni seli kubwa kuwahi kutokea katika mwaka katika Dubai, ni Black Friday. Mimi, John, Protas na Joseph tulitumia Ethereum 30 kufanya shopping. Hatukujua kwamba leo Ethereum ingefika dola 3,600. Maana yake sisi tulifanya hey, Mungu wangu, Mungu wangu, mara 2,350. Tena yake 2,350. Tulifanya shopping ya milioni 250. Vitisheti vya kwenda kuwapelekea watoto wao. Wanarudi Tanzania, wametoka Dubai, wanarudi Tanzania, wanarudi na zawadi za milioni 253 leo. We didn't know what we don't know. Ukiwa hujui usichojua, maana yake wewe unahitaji msaada. Lakini sisi we have learned the hard way. Ndio maana mmeona jana nilikuwa nimepata karibia dola 4,000, nikachukua dola 2,600, nikaenda nikanunua cryptocurrency. Nitawaonyesha hizi hapa. Hapa mimi ndio nataka niwafundishe leo, niwafundishe kwamba ili muweze mkajua kwamba sisi tumeamua kutoa knowledge. Hiyo knowledge ni lazima iwasaidie. Ngoja niwaonyesheni hapa muone kwamba nilishajifunza, siwezi kuchezea tena, siwezi tena kuchezea cryptocurrency zangu. Ngoja niangalie hapa. Huwa wewe. Ngoja nione kama hapa itaonyesha. Ah, haitaonyesha. Haya, naweka password. Ah, kuna siku nishawahi ngoja ni stop kushare. Kuna siku bwana nilikuwaga nilikuwa nafanyaga Zoom hivi. Tena kama wiki 3 zimepita bwana. Si nikaa niko nafungua wallet hapa naonyesha yale maneno 12. Siku nyingine nikaa niko na si nikatuma hela huko kwenye Zoom hapa. Baada ya yani nikiwa kwenye Zoom sana nataka kwenye Zoom nyingine nataka hilo hilo somo naendelea nalo. Hey, ngakuta kweupe. Kweupe ile hela ishaondoka. Sasa ngoja niweke ni madimit units hapa. Ngoja niweke hapa kwa sababu hapa mtu anapaswa kuwa makini. Ngoja niweke password afu ndio nitaonyesha. Ah, sijui waga wanafanyaje. Mahaka wakapora, wakaiba hela yangu.
Kwenye Zoom hilo wallet nikalitoa pale pale. Haya, hii hapa imeshafunguka. Jana nimeenda nimechomoa hela, kaenda nikaziweka hapa, mtaona hicho ndicho kitu ambacho nataka niwafundishe siku ya leo. Hapa iko ina load hapa, ngoja niende kwenye portfolio hapa, katika portfolio hapa. Haya, nikaa nimenunua hii asset hapa ya 309, afu nikanunua Cardano 1000, 1000, 1000 na 1008, alafu nikanunua na hizi Chiliz 1020. Nimezitunza huko, wala hata sitaki hata kuja kuziona wala sitaki kuzigusa, tunazionyesha tu kwa sababu ya kufundisha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba this is how we learn. Sasa tunapokuwa tunawaambia kwamba sasa swali langu linakuja kwako hivi, utaenda kununua Bitcoin ngapi sasa hivi? Bitcoin sasa hivi inauzwa 54,000 na inapaa. Utanunua, watu wengi hawana hizo hela. Sasa kupitia njia nyingine unao uwezo wa kuweza kupata cryptocurrency. Kupitia njia nyingine una uwezo wa kupata cryptocurrency. Sasa ni njia gani? Forsage smart contract ndio Forsage. Ukitulia ukafanya program vizuri ya siku 100 ukaifanya vizuri kweli kweli, maana yake ni kwamba wewe una uwezo wa kwenda kuzimiliki hizo cryptocurrency zozote unazozitaka. Kwa sababu kama umepata dola 139,475 unaweza ukanunua Bitcoin mbili ukazitunza. Kama hutaki Bitcoin ukanunua Ethereum kadhaa ukatunza ukaziweka. Hata kama sio Ethereum kadhaa, tutakuelekeza. Sisi sasa hivi kuna wale watu tutakuelekeza kitu cha kufanya. Kuna research kubwa sisi tunafanya sana research. Tupo katika ma community ambayo tunalipia license kwa mwaka ambazo zile community tunakuwa katika zile ma community ya wale watu ambao wanakuwa wana push business, unakuwa unapata zile alert mapema, kwa sababu kuna watu wengi wanafanya manipulation katika cryptocurrencies mnazokuwa mnaziona. Kwa hiyo cryptocurrency ni part moja ndogo sana ya blockchain, lakini smart contract pia ni part ndogo. Kuna maproject mengi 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 yanatokea duniani sasa hivi. Ukiangalia hizi blockchain zinatumika katika mabenki, zinatumika katika hali ya hewa, zinatumika katika sports, zinatumika katika supply and chain management. Kuna nyingine zinatumika katika transport, nyingine zinatumika katika real estate. Kwa hiyo yapo matumizi mengi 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 ambayo sasa watu wengi wanavyoichukulia blockchain kidogo katika udogo wao, ndio maana they miss a point na wanakuwa hawataki kuingia wazima wazima. Kwa hiyo kama watu wengine wanaingia, mmeona Elon Musk aliingia na 1.5 billion US dollars akanunua bitcoins. Sasa sioni kwa nini tajiri namba moja duniani afanye, wakina Bill Gates wafanye, wakina JP Morgan, wale yule nani yule Warren Buffett wafanye, alafu wewe kwa nini ukae nyuma? Ndio maana sasa sisi we give you knowledge, we open your mind, then action ni wewe mwenyewe ndio unayefanya. Action ni wewe, sababu there is no way mimi nitakufanyia, utajifanyia wewe mwenyewe. Sasa is it worth it? Je, ni kwako ni worth it wewe kufanya hivyo? Yes, ni worth it kwa sababu the money you get is huge. Mimi ningepata wapi milioni 83? Na zinaenda kuongezeka leo zitafika 90 usiku wa leo zitafika 90 katika leo siku ya 68. Milioni 90 unatoa wapi milioni 90 katika siku 68? Na nikifika level ya 12, maana yake na sio mimi mwenyewe hapa nikianza kuwaonyesha utitiri hapa, utitiri huyu kapata ikiuka hivi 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 hivi, achilia mbali wale watu ambao tayari wametengeneza watu hata watatu, kwa sababu mguu mmoja haukulipi. Mguu mmoja unakusaidia kufungua kwa urahisi, lakini mguu wa pili unakuwa unakulipa, unakuwa unakupatia malipo.
Katika Forsage? Forsage mkiangalia mnaweza mkaichukulia poa. Ngoja niwaonyesheni Forsage. Nataka muitazame leo Forsage katika level kubwa. Nitaenda hapa hivi. Angalieni Forsage katika level kubwa, alafu hapa mtaniambia. Ukija Forsage katika level kubwa, kwanza tukija hapa katika hii Forsage tukabonyeza hapa, kitu cha kwanza ni kwamba Forsage smart contract imekuwa verified. Hii hapa imekuwa verified. Imekuwa verified wapi? Kwenye Binance Smart, Binance Scan. Hii hapa ipo ndani ya Binance Scan na imekuwa verified. Na kodi zilizotengeneza hizi hapa ziko open, mtu anaweza kaziview, mimi naziview, naweza nikazicopy nikashare. Umeona hapa, naweza nikacopy nikashare, naweza nikafanya chochote katika hizi kodi, naweza nikaziwrite hizi kodi, naweza nikaziread, naweza nikaziwrite, nikafanya mambo mengi hapa. Umeona? Kwa hiyo naweza nikaziread, naweza nikawrite ile contract. Utaona yani vitu vingi sana ambavyo naweza nikafanya katika hii nani hapa, katika hii contract. Lakini kitu cha msingi unatakiwa kufahamu ili kuweza kwanza wewe ni kupata uhakika. Je, niko katika mikono salama? Upo katika mikono salama kwa sababu ukiangalia miamala inayofanyika katika labda tufanye miamala inayofanyika katika project nyingine zozote, ni kwamba miamala itatoka, itaonyesha imetoka hela kwa Wile imeingia kwenye kampuni, imetoka hela kwa Eunice imeingia kwenye kampuni, imetoka hela kwa Pasco imeingia kwenye kampuni, imetoka hela kwa Mariam imeingia kwa kampuni, imetoka hela kwa Queen imeingia kwenye kampuni. Ndo transactions zilivyo, afu zimetoka kwenye kampuni zikaingia kwa. Lakini ukiangalia hii miamala ilivyo inavyokuwa inaingia, kwa mfano ukiangalia hapa sekunde 20 zote zilizopita hizi kuna miamala mingi. Umeona hapa kuna muamala huu, unataka tuangalie huu muamala huu wa dola 80. Huu wa dola 80 hela ilitoka kwa huyu hapa from, angalia hapa from, huu muamala ulitoka kwa huyu hapa. Hii hela tena, ngoja nichore kabisa hapa ili sasa tuweze tukawa sawa. Hii hela ilitoka kwa huyu. Ilitoka kwa huyu. Nataka hii 80. Ilitoka kwa huyu ikaingia kwa Forsage. Amount ni hii. Baadaye hela ikatoka kwenye Forsage ikaenda kwa huyu mtu. Kwa huyu mtu yeye atakuwa amepokea dola 80. Huyu mtu kwake imetoka dola 80. Huyu hapa mtu imetoka dola 80. Kwenye Forsage iliingia dola 80, lakini kwenye Forsage ilitoka dola 80. Kwa hela imetoka kwa mtu hapa ikapitia kwenye Forsage afu ikaenda kwa huyu mtu. Haya, je, hapa huyu mtu kapokea dola 80 na huyu alitoa dola 80. Lakini hapa hakuna hela yoyote katikati ambayo imepunguzwa. Hakuna administration fee, hakuna mtu yote ameishika, na ni sekunde hizo hizo, sekunde hiyo hiyo imetoka hapa ikaenda. Kwa hiyo katika mifumo mingine, kwanza hela ikiingia inabidi muipeleke benki, wale waipokee, waiprocess. Wakishaiprocess wakupe malipo yako, ukabalance miguu, sijui mguu huu uweke mguu huu, binary ziweze zikakae sawa. Alafu ukishamaliza wanakupa vocha. Hiyo vocha ukaiuze wewe kwa mtu anayetaka, au kama sio vocha, maana yake hiyo hela withdraw, ufanye ku withdraw, naombeni hela yangu. Waya, unatuma, wanakwambia siku 3 za kazi, unakaa unasubiria. Lakini katika Forsage hii hela imetumwa katika wallet ya huyu mtu. Sasa katika wallet ya huyu mtu nimewafundisha, anaweza akaitunza kama fedha, ukanunua vitu online kwa kutumia Bitcoin. Unaweza ukaitunza kama asset ili baadaye ipande thamani, na unaweza ukaitumia kama token wewe mwenyewe, labda kuitumia katika smart contract kwa upgrade, kufanya chochote utakachojua wewe mwenyewe kufanya na zile Lakini ziko mikononi mwako. Hiyo wallet unayo wewe, maneno 12 unayo wewe, wewe ndio manager, wewe ndio mmiliki. Unaweza ukatuma, una send, una receive, lakini ukimtumia mtu lazima yeye akupe hela au akupe asset unayoitaka. Unaweza ukaingia kwenye my exchange ukafanya vitu vingi sana na hiyo cryptocurrency yako. Lakini hapa nachotaka kusema tu ni kwamba huyu mtu kafanya kazi hapa, kapokea lipo zima, kapokea lipo zima, hajalipa kodi, hajalipa chochote, hajafanya chochote, na hiyo hela imeingia hapo hapo. Kwa hiyo hii hapa kwanza ni uthibitisho tosha kwamba it is worth doing this kind of project, kwa sababu hela yako haiwezi ikapotea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile smart contract haitunzi balance. Balance ukiangalia ni sifuri, haitunzi balance yoyote. Umeona? Balance utunzi balance yoyote, balance yake ni sifuri. Sasa ukiangalia hapa ile, lakini miamala imeshapita mamilioni ya miamala. Kwa mfano kama tukiangalia hapa imepita miamala mingapi? Imepita miamala, imepita miamala 2.7 billion, 2 billion 749,975 zimepita katika Forsage, lakini balance yake ni sifuri. Kwa hiyo maana yake hapa katika kodi tu, kama wewe uamini, nenda kawatafute warafiki zako wanaojua kusoma kodi, maprograma, watakuonyesha kweli hii contract iko sahihi. Hata ukisema haya, je, watu wakija wakahaki, wakihaki, atahaki akaibe nini? Mtu ana haki sehemu ambapo kuna economic incentive, atahaki kwenye wallet yako wewe ambayo ina hela. Huku kwenye smart contract hakuna hela, ila kwenye wallet kule ndo ataitafuta, atatafuta mpaka apate maneno yako 12 ili aweze kuchukua. Kwa hii hapa Forsage haitunzi balance, na Forsage hakuna watu. Kwa hiyo hakuna commission. Hakuna kusema kwamba tumefanya kazi tupewe commission. Unapokea malipo mazima mazima. Sasa swali hapa unachotakiwa kufanya ni kujifunza mbinu, kutafuta mbinu ambayo itakusaidia wewe kuifanya Forsage katika level ya msingi sana, katika level kubwa sana. Kutafuta mbinu ya kufanya Forsage katika level kubwa sana. Kwa mfano ukiangalia, kwa mfano wewe unaweza, wewe tumia njia yako yoyote, wewe tumia njia yoyote ile utakayojua mwenyewe. Fungua sloti 12. Ukifungua sloti 12 maana yake una vyanzo 12 vya hela. Yaani wewe tumia njia yote ile utajua mwenyewe, wewe tumia njia yote ile utakayojua. Saidianeni, fanyeni chochote utakachojua, fungua sloti 12 uwe nazo. Hizi sloti 12 thamani yake ni milioni 50. Kwa nini utaka kujua kama ni milioni 50? Ngoja nikuonyeshe hapa kwenye calculator tuangalie. Ukitaka kuifungua level ya kwanza, level ya pili, level ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, saba, nane, tisa, 10, 11, 12. Maana yake hii slot hii hapa ni dola 19,925. Ngoja tuangalie kwenye calculator. Dola 19,925 mara 2,000 na mia utaziuza hizo. Wewe ukienda kuuziwa hizo, ukienda kuuziwa wewe utauziwa na madila hii bei. Wewe ukienda kuuziwa utauziwa na bei madila hiyo bei milioni 49. Ile ni utakuwa na platform yenye thamani ya milioni 49. Sasa hii milioni 49 ukifanya wewe mwenyewe utatoa hapa dola 5, hapa dola 10, utatoa wewe mwenyewe hizi dola 19,925 ili uweze ukamiliki ile platform. Lakini unaweza ukarahisisha kwa kufanya kazi kama timu, kama Powerline, mkapambana, mkafungua zile sloti, ukatumia gharama nafuu, ambapo sasa huo mguu wa kwanza umeondoka, mguu wa pili sasa, ambao sasa mguu wa pili unaokuja sasa ukiwa umeshafungua, maana yake sasa ile inakuwa sasa ni faida yako. Kwa mfano nitakuonyesha kitu kimoja. Kwa mfano ukiangalia mimi hapa hivi Hii slot nilinunua kwa $5. Hii slot nilinunua kwa $5. Lakini mimi hii slot imenipa mimi $80. Na hizo uthibitisho upo. Yaani hivi sio vitu vya uongo, ni vitu vya ukweli. Hii hapa tuseme nilitoa, lakini hii hapa hela ikawa imerudi. Hii hela ikawa imenirudishia hela yangu. Umeona? Ikawa imenirudishia hela yangu. Lakini nikapata hii, nikapata hii, nikapata hii, nikapata hii, nikapata hii, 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 hii. Nikawa nimezipata. Jumla nikawa nimepata $80. Hizi $80 zilienda wapi? Hizi $80 zilienda kwenye wallet yangu. Pengine nimeshazitumia, pengine nimezifanyia kitu kingine, lakini ni mimi ndo nilizipokea. Lakini hiki chanzo cha mapato mimi nimekinunua kwa hicho chanzo, hiyo slot naiuza, ile smart contract naiuza. Hizo ndizo product za mapinduzi ya nne ya viwanda. Mapinduzi ya tatu ya viwanda, sema naleta kofia, naleta kofia nzuri, au naleta wallet, naleta wallet. Hizi wallet hizi ni vitu ambavyo ni physical ambavyo inabidi uende ukaviuze. Ukaviuze, wateja nipeni. Ukishamuuzia mtu hiki kimeondoka, inabidi ukatafute kingine, inabidi ukaagize kingine, kisafirishwe, kilete. Lakini smart contract haina haya mambo. Smart contract ukinunua mara moja ndio umeinunua forever. Unaiuza haishi, unaiuza haishi, unaiuza haishi, unaiuza, unaweza ukaiuza over and over again. Mimi nimeinunua mara moja, lakini nimeiuza na nitaendelea kuiuza kadiri nitakavyokuwa na muda. Sasa ukiwa na chanzo kimoja, maana yake ni kwamba so far mimi ningekuwepo hapa tu. Yaani ndo biashara yangu ingekuwa imeishia hapa. Lakini nikanunua slot ya pili. Slot ya pili ili nilinunua kwa $10. Nilivyonunua kwa $10, nikapata $10 yangu, nikaongeza 10 nyingine, 10 nyingine, 10 nyingine, 10 nyingine, mpaka ikafika $160. Nitafanya hii kitu. Nitafanya hii kitu. Siwezi kwenda kufanya kitu kingine. Siwezi kufanya kitu kingine kwa sababu kama mimi nikiwa nauza wallet, hii wallet nimenunua kwa shilingi 5,000, nikaiuza 10,000 hii wallet. Maana yake inabidi tena niende nikaagize tena wallet nyingine, afu nije niuze 10,000. Lakini kama mimi hii kitu nimekinunua mimi kwa 5,000, nitaiuza hii wallet 5,000 afu bado nitakuwepo nayo. Nitauza tena kwa mwingine 5,000 afu bado nitakuwepo nayo. Nitauza kwa, nitakuwa sipaswi kwenda tena kununua tena. Nauza tena hii 5,000. Kwa hiyo hii wallet ya maajabu naiuza na nunua tena. Au hii simu nimeinunua labda kwa shilingi 1,000, $1,000. Nauza bado niko nayo. Nauza tena niko nayo. Sasa nikiuza kwa watu 100 napokea hizi hela, ndio zinaingia kwenye wallet yako. Sasa kwa nini usifanye biashara nyingine? Hiyo simu ukiuza imeondoka, hairudi tena, inabidi uende ukatafute nyingine, alafu useme hii simu wewe umeinunua kwa shilingi 1,000,000, unaiuza 1,200,000, unatengeneza 200,000. Hiyo 200,000 sasa hapo 200,000 hiyo inabidi utoe sasa, utoe vitu vingine vingi vya usafiri, kodi, sijui nini, wafanyakazi, kila kitu, mpaka utakuta umebakia na faida ndogo sana. Faida yako inakuwa ni ndogo sana. Lakini faida ya smart contract, faida ya mapinduzi ya nne ya viwanda, biashara za mapinduzi ya nne ya viwanda hazina haso, hazina usumbufu. Na ukiwa una platform ya marketing kama hii, una platform ya mafundisho kama hii, kazi yako wewe ni ndogo, ni kwenda kuwatafuta watu wapate elimu. Wewe waleteni watu, mshawahi kuwaleta sisi tukawakataa? Hamjawahi kuwaleta tukawakataa. Sisi tunawafundisha watu, kwanza tunashangaa watu kwa nini hawaji. Tunatafuta watu tuwafundishe, hawaji. Hawaji. Angalia sasa hivi Zoom ina watu 10, somo zito kama hili.
Inabidi wewe uhakikishe una watu kama 100 wako hapo wanajifunza, shama za hey, mmesikia umeona ile kitu umeona wanatafuta kama kupata cryptocurrency wewe unaweza ukapata dola 50,000 kununua Bitcoin. Hapana. Sasa kutumia hii unaweza ukaanza tu na dola hata kidogo tu, wewe una mwenyewe unaenda unawapanga panga unawapanga panga unawapanga panga, biashara imeisha. Kesho yake tena Zoom ipo, Zoom zipo kila siku unless kwa kumetokea kitu ambacho hakipo na hakuna mtu wa kuifunga. Sasa haya malipo haya sio hela ndogo. Haya hapa nitoa dola 20 nikapokea dola 240. Katika dola 20 niliyotoa mimi nimepokea dola 240. Dola 20 sema 50,000. Hii hapa ni zaidi ya 600,000. Yaani 50,000 imenipa 600,000. Hapo nitafanya hii kazi na sina chanzo kimoja. Yani sasa na una hoteli na vyumba vingi. Chumba hiki kinakuletea wateja, wateja wanakuja wanaishi hapo, wanalipa. Chumba hiki wanaishi hapo, wanalipa. Sasa hiki hapa ni kichumba cha 4 cha level cha bei kubwa. Hapa watu wanalipa bei kubwa. Umeona nimepokea dola 40 40 ngapi? Tena mpaka nyingine hapa kuna mtu ilimruka huko sijui ni nani, ikaja kwangu hapa. Zimekuja dola 40 40 zikaniletea dola 480. Chumba hiki kiko exclusive cha 5. Hiki chumba cha 5. Ngoja niwaonyesheni. Chumba cha 5 hiki hapa nimekinunua, chenye kimeniletea dola 640. Hiki chumba kodi yake ni dola 80 80. Kwa nikileta watu wengi wakitumia hiki, nikiwasaidia watu wengi wakinunue hiki chumba, nimepokea changu, wala hata hamna cha kusubiria sijui cheki kusubiria mwisho wa mwezi. Angalia chumba cha level ya 8, I mean level ya 7, cha level ya 6 kimeniletea dola 800. Kinazidi vile vya kwanza. Kwa ukipoteza muda vilevel vya chini chini huko, maana yake wewe sio mjasiriamali. Yaani wewe hutaki hela, ukipoteza muda. Ndio maana nawaambia kila siku pambaneni mzifungue hizi slot. Yaani lengo la kwanza uwe umefungua level 12. Ukishafungua level 12 huna haja tena ku upgrade tena. Yaani wewe umeshafunga mjadala wa ku upgrade. Sasa pale nenda kapige kazi. Wewe waambie watu wewe ulivyotumia njia wewe mwenyewe kufika level ya 12. Wasaidie wewe. Ukiwasaidia watu 10 tu wakafika level 12, watu 10 tu wote wakafika level 12 wako kwako. Wewe utakuwa sio mtu wa dunia hii. Utakuwa sio mtu wa dunia hii ukiwa umewasaidia watu 10. Na kwa nini uache sasa? Usio ufanye kazi afu uache. Endelea, si inakulipa. Yaani sasa leo mimi niache kufundisha Zoom na wakati hiki kitu kinanilipa. Watu hawajakataa, watu hawajasema hatukutaki, watu hawajasema mjinga wewe achana na sisi. Watu hamna mtu yote ambaye amesema. Sijawahi kuwasha Zoom hapa watu wasije, watakuja hata wengine, hata kama nikiwa nimewasha tu niko na rekodi video peke yangu. Unaona kuna watu wanataka kuingia. Angalia level ya 7. Level ya 7 imenipa mimi dola 1600 hii. Maana yake hapa umeona hapa mzigo unaongezeka. Watu wako willing kusogea. Maana yake kwa msaada wako wewe, waambie wasogee, wasogee level 12. Hilo ndilo lengo. Hamna haja ya kupoteza huku chini. Hela utaipata. Wewe hapo, nenda fika level ya 12. Hela yako ipo. Hakuna hata siku moja hela ya dezo. Hela ingekuwa ya bure bure hivi, kila mtu angekuwa tajiri. Lakini kuna kazi lazima ifanyike. Hii kazi ni lazima ujitoe kwa namna ya kipekee. Fika level ya 12, kuwa na vyanzo, uwe na platform mbili za milioni 49 49. Milioni 100 hizo. Maana yake mtu mmoja tu akifika level ya level 12 X3 na X4 kakupa milioni 100. Mtu huyu mmoja akikupa level, akikupa ta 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 X3 ta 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 X4 100. Mtu wa pili ta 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 X3 X4 100. Msaidie huyo mtu. Hapo hujaongelea top overflow, hujaongelea bottom overflow, hujaongelea sijui spillover na kila kitu. Yaani hakuna utajiri uliopo kama utajiri wa Forsage. Yaani sijui kwa nini hatuchangamki, kwa nini why don't we go massive? Yaani tuwe massive. Mimi tangia asubuhi niko napambana na kazi, napambana na kazi, napambana na, kwa sababu najua nikifika level ya 12 mchezo umeisha. Nitaondoka, nitaenda nitapiga kambi South Africa, Nitafanya kazi, nitaondoka, tena nitapiga kambi Burundi, nitafanya kazi, nitatengeneza timu kule. Ninao uwezo huo wa kusaidia watu wengine wakafika. Tutatengeneza hata power line kokote kwenye Zoom, kokote, kama sina akili nzuri. Na pale ndipo nitakapokuwa na hela. Sasa sijafika level ya 12, unaanza kutamba nini? Taenda kwenye YouTube channel yangu live, Instagram live, Facebook live, naweka kule kote watu wananiona niko live. I talk about Forsage, I talk about business, I talk about money, money making machine. Hii program ambapo unapata malipo mazima mazima. Nakuwa naongea, watu wanasikiliza zile, nazitunza nazitunza. Watu watakuja, tuta attract watu wengi. Safari ya Dubai ita attract watu wengi, wataona hiki ni kitu gani, watatusikia tukiwa tunatumtumia miradi hayo, watatusikia. Level ya 8, level ya 8, hiki kitu kimenipa dola 1920, aka kaslot tu kenyewe dola 1920. Ukija level ya 10, level ya 9, haka kamenipa dola 2500, haka hapa kamenipa dola 2500. So far nishapokea malipo mawili, lakini yatakuja mengi tu. Wale watu nawaibua wote waje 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 walete mzigo. Wale watu 16, simuona yale 16 yale malipo na yataka na huku. Ni process tu ya muda kidogo tu. 2500, 5000, elfu ngapi? Angalia level ya 10 imenipa kiasi dola 5000, dola 5000. Na hii hapa sisi ku upgrade hii hapa sisi tuli upgrade kwa dola 200, dola 250. Yaani sisi tuli upgrade hii kwa dola 250. Kwa dola 250. Kwa dola 250. Kane upgrade. Tayari kishaanza kufungua milango hapa. Kinaanza kufungua milango. Haya, level ya 11, level ya 11 ni bei gani? Level ya 11 ni dola 5000. Mtu ana activate hii dola 5000. Hata kama wamechangiana zote zikaja kwako dola 5000. Level ya 10, 12, dola 9900. Huyu mtu akikupa lipo moja hii dola 9900, hii ni milioni 25. Hii unaenda unanunua gari kubwa sana tu zuri. Gari zuri tu hapo hapo Bongo, zuri tu. Malipo mawili si milioni 50. Manne milioni 100. Sasa anyway, mi sijui, yani sina namna nyingine ya kuwa motivate. Si kwanza siwa motivate, mimi nawaonyesha value, wala sitaki kumconvince mtu. Mtu akitaka kufanya afanye, asipotaka kufanya asifanye. Mimi nafanya kazi yangu, ninakuonyesha thamani, ninakuonyesha thamani ya kitu kilichopo. Usifanye biashara ya huku level ndogo ndogo, fanya biashara katika level kubwa, katika level kubwa. Wale watu wa saa 3 wale, hata nadhani hiyo kipindi cha saa 3 wala hata hatuna haja ya kukiweka. Wile Martin, yani hapa mimi nimeamua kuunganisha na hii timu ya Kenya hii ya kina Eunice. Umeona? Kwa hiyo hapo nakuonyesha thamani iliyopo. Haya ndio mapinduzi ya 4 ya viwanda. Nikiwa nawaambia mapinduzi ya 4 ya viwanda yanabadilisha mfumo mzima wa maisha, yanabadilisha mfumo mzima wa kifedha. Mapinduzi ya 4 ya viwanda yanabadilisha mfumo mzima wa kifedha. Unaweza ukajiuliza swali hapa, ngoja nikuonyeshe. Unaweza ukajiuliza swali hapa. Wewe hutaki hivyo vitu, unasema mimi hivyo sivyo bana. Hayo mambo hayo bana, Freemason. Freemason umeshamsikia hapa, tunamuongelea wapi? Huo ni ujinga. Wewe Freemason tumeshamuongelea hapa. Hizo hela za Freemason. Freemason unamfahamu kweli wewe? Freemason hapa kweli nafundisha Zoom, nafundisha hiki, nafundisha hiki, nafundisha hiki. Kweli Freemason? Hii habari iko Forbes hii hapa, sio habari yangu. Tanzania considers crypto and boost Bitcoin as nation lines up behind El Salvador to embrace decentralized finance. Chana nayo. Wewe ambaye hutaki, unafikiria wewe ni mjanja zaidi ya PayPal. PayPal wana hela kubwa, wana watu zaidi ya milioni 360. Je, ni kwa nini waamue kutoa hizi crypto services?
Kwa nini waamua waanze kutoa cryptocurrency? Kwa sababu wanajua watu wetu wakija kujua umuhimu wa cryptocurrency hatuwapati. Wataondoka, watatoa rundo lote huku, watahamia kwenye sehemu nyingine, na wenyewe watabakia kama ilivyobakia posta. Posta ilikuwa inatawala katika mawasiliano, lakini hawakutaka kubadilika. Watu wakaondoka, wakaenda kuingia katika simu, kwenda kuingia katika kompyuta na email, wakaacha kompyuta. Sasa kwa nini wewe usiangalie kilichotokea kule na ukajuai? Hawa watu ni wajanja hawa, wanajua baadaye tutakuwa out of business. Sasa ili tuendelee kuwepo ndani ya business, ndio maana wakaamua waanzishe huduma za cryptocurrency. Haya, huyu ni Microsoft, hii ni Ernst and Young, hii ni ConsenSys. Haya ni ma corporation makubwa sana yanafanya public Ethereum iwe safe for enterprises. Mnaona matumizi, watu wanaitumia, wanapotumia sina maana wananunua cryptocurrency ya Ethereum, inabidi utumie katika gas fee, utumie katika mambo fulani fulani yote, katika malipo na kila kitu. Sasa hapo si ndio vitu vinavyo drive hizi cryptocurrencies ziende mbali, kwa sababu zina matumizi. Haya, ina maana hawa watu wana akili sana zaidi ya Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum Al Nahyan, huyu mfalme wa Dubai ambaye alibadilisha hili jangwa na kuwa bonge la jiji, moja ya jiji makubwa duniani, ambao nakushauri tembelea. Usitembelee ukienda kununua mizigo, tembelea tu, zunguka, kwa sababu wanaokuja kununua mizigo wafanyabiashara wanaishia Deira, hawaizunguki kuangalia hawa watu akili yao. Hawa watu wameona hapana, sasa hivi walikuwa wana mafuta, mafuta yameisha. Walikuwa wanategemea utalii, corona imekuja ikapiga utalii. Sasa wakafanyaje? Wakahamia kwenye teknolojia. Ndio maana ukiangalia Dubai kwenye swala la teknolojia, ma satellite, ma vitu kibao, ma security ya hali ya juu. Ndio maana tukiangalia magaidi yoyote yanasumbua Marekani, yanawasumbua Israeli, atie mguu Dubai. Akitia tu mguu Dubai anakamatwa, kwa sababu kila sehemu kuna CCTV camera. Yani ili jiji, yani wewe unaweza ukajiona uko sawa na utakaa umuone mtu ana bunduki. Si polisi anapita na bunduki barabarani, umuoni. Wachache sana. Yani kwanza umuoni, lakini utawaona na kanzu zao. Fanya uwe unaenda tu, unaingia tu sehemu, ushaskaniwa. Umeshakuwa scanned pale pale, umeisha. Umeingia na madawa ya kulevya tayari wameskani, hawata hawakugusi, wanakuacha uondoke. Wewe utaondoka tayari wana deploy kila aina ya teknoloji na kufuatilia. Umeondoka ukapanda gari gani, ukashuka wapi, ukaingia nyumba gani. Hiyo nyumba, kamera zote za kila nyumba pale zinaonyesha watu wote ambao wameingia katika hiyo nyumba, wametoka wakaenda wapi, huyu kaenda wapi, kaenda. Wakishamaliza kila kitu wanaanza kudaka mmoja mmoja mmoja. Wewe wakija kukuita wewe polisi, mtandao mzima wote ulishakamata. So hiyo ni technology, hiyo ndio mapinduzi ya nne ya viwanda, artificial intelligence na blockchain. Ndio maana Dubai set its sight on becoming the world's first blockchain powered government. Yani government yake iwe powered na blockchain katika kila kitu, data, sijui nini, vitu vyote, taarifa zote ziko ndani ya blockchain, kila kitu kiko decentralized. Mfalme amekaa kule anachungulia kinachoendelea, kila kitu anakiona. Hela imetoka hapa ikaenda hapa, sijui nini hawa watu road, sijui nini matreni, sijui nini nini. Sasa hivi Dubai wanataka ikifika mwaka 2013 nusu ya taxi ziwe zinajiendesha zenyewe. Hiyo ndio dunia tunayofikia. Wewe ukisema nataka nikapate ajira ya kuendesha taxi Dubai, what kind of mindset uko nayo? Taxi za kuendesha wewe, na sasa taxi za kujiendesha. Nataka nikasomea udereva wa treni. Dubai treni zinajiendesha zenyewe, hamna cha conductor, hamna cha nini. Kazi zinaondoka. Walinzi sijui siku hizi kuta walinzi tena wale kama Wamasai na panga na mbwa, hamna kitu. Kuna robot. Mimi naingia kwenye jengo letu hapa, mlinzi yuko mmoja tu na CCTV camera kila ndo amekaa pale, amevaa uniform na tai, ametulia pale. Nitawapiga picha nikipita pale chini, nitawapiga picha muwaone.
Kazi ya ulinzi ile ya kulinda kila duka hili duka hili, hakuna kitu, hamna walinzi. Piga CCTV kamera, nenda kaguse uone, kaguse uone, kaguse uone. Mnapaki magari nje tu, hakuna mtu wa kuyagusa. Ndio dunia ilipoelekea sasa. Fursa hata ya kuiba haitokuwepo, fursa ya kwenda kufanya kazi zilizokuwepo hazitokuwepo. Sasa usipofanya wewe, watoto wako utaenda kuwaingiza katika mapinduzi ya nne ya viwanda wakiwa katika hali ngumu. Ndio maana zikija program kama hizi, unapaswa kujifunza kwa umakini. Jua kwamba hujifanyii wewe, unawafanyia watoto wako, unawafanyia vizazi vyako, unawafanyia ndugu zako. Swala sio option, yani wewe kufanya au kutokufanya sio option, ni lazima. Mungu hawezi kukupa fursa kama hii usifanye. Fanya, do it for your father, do it for your mother, do it for your children, do it for your aunt. Opportunities zimekuja kwako ili uwasaidie watu wengine. Kwa ukifanya uvivu, ukifanya uzembe, ujifunzi, utaki kufanya kila kitu, hujui unachofanya. Unasubiria fursa ipi ije. Hii fursa ikikupita itapita tena karne nyingine ndio utapata fursa kama hii. Piga haraka haraka, maliza level 12, fikisha watu level. Wewe huo unawafikisha. Ukifikisha mtu mmoja level 12 X3 na X4 ushadaka milioni 100. Piga ya pili milioni 100, ya tatu milioni 100, ushafika bilioni 1. Bilioni 1, chukua bilioni 1 yako, ondoka. Kafanye vitu vingine, wasaidie ndugu zako wafanye vitu vingine. Na naye aliyoingia na yeye akafanye hicho hicho. Kila mtu akafanye, sababu sio kampuni, sio chochote. Kwa kila mtu akafanye. Angalieni Marekani, hii SEC ni Security and Exchange Commission, hii hapa US, United Securities and Exchange Commission, hii hapa, hii hapa. Wenyewe ina maana kama nyie mnatoa shares, mnatoa makampuni, mnatoa shares, lazima muwe registered hapa. Hiyo ndo tume ambayo inasimamia yale manani. Sasa hizi registered fund zinataka kutoa digital shares, wanatumia Ethereum, blockchain ya Ethereum. Sasa ukitumia blockchain ya Ethereum uweki dola humo ndani, lazima utumie cryptocurrency. Lazima, nimekuonyesha leo cryptocurrency ni token, ni asset, ni fedha. Gari ukiwa unataka kuendesha gari, weki dola huko, weki dola, weki Kenya ni shilingi kwenye gari, unaweka mafuta gari, ili gari liende linatumia mafuta. Dola zako wewe, nenda Shell petrol station, wape hela, watakupa kinachohitajika kule. Sasa kinachohitajika katika blockchain ni Ethereum. Kinachohitajika katika, wewe unafanya Forsage, mbona uweki hela? Unaenda unazinunua BUSD, lakini unanunua BUSD, kwa nini unaweka BNB? BNB lazima uwe nayo. Bila BNB hakuna chochote kitakachofanyika. Ndio mafuta hayo. Sasa kwa hiyo hizi cryptocurrency lazima uzitumie, zina matumizi, zinatumika kama token. Wewe unaweza ukazinunua kama hela, mwingine akazinunua kama asset. Wewe ukawa una nyumba, yeye akawa na cryptocurrency, wote mko sawa. Hizi ni asset za kidijitali, wewe una asset ya nyumba, lakini katika in a long run anakuacha dola 100, dola 100, dola 100 mwaka 2010 ya Bitcoin, leo ni milioni 540, milioni 540, lakini dola milioni 1 ya nyumba Dubai, nyumba Dubai leo katika mwaka 2010 leo una dola 770,000. Maana yake unaweza katika Bitcoin ni dola 100 tu unaweza kununua nyumba 540 zenye thamani ya dola milioni moja moja. Na nyumba hizi huku Dubai ni bei rahisi, ni dirham milioni 1, kama mavila yale makubwa, yale mavila yako kule posh area, umeona? Lakini unanunua tu apartment kama ambazo unakaa mimi, hela ndogo tu, dola 50,000, dola 50,000, dola 40,000, dirham 150,000, 200,000, umepata nyumba. Dola 100,000 unapata villa tu ina floor mbili, una neighborhood nzuri. Nenda kaipangishe hiyo, baada kaipangishe, inunue afu kaipangishe tuone baada, afu nunua cryptocurrency za thamani hiyo hiyo uone baada ya mwezi tu unaweza ukashangaa imetoka, zinaweza zikacheza zikashuka, lakini kitakacholipuka si nimewaonyesha? Ndio hicho ninachotaka kuwaambia. Federal Reserve, unafikia sisi ni wajanja zaidi ya Federal Reserve. Kwa nini waendorse Ethereum? Kwa sababu ile teknolojia ni kubwa, na hakuna mtu anasema mimi nataka blockchain ila sitaki cryptocurrency. Aelewi maana ya cryptocurrency.
Yes, mimi blockchain naitaka ila cryptocurrency sitaki. Haelewi. Yani sasa unasema mimi nalipenda gari ila sipendi mafuta. Are you out of your mind? Uelewi unachokisema. Tena wasomi wengi. Kuna grupu moja tuko na kina Wile pale. Yaani watu wananichekesha kabisa. Hata sometimes niliamua hata niachane hata nisichangie chochote. Sababu wananikwaza, bora nipambane na watu huku kwenye Forsage nitengeneze hela, niachane na yale mambo. Sema mimi napenda blockchain ila cryptocurrency, hayo maana ni hujui, kwa sababu blockchain haiwezi ikafanya kazi bila application ya blockchain ni cryptocurrency. Unapoenda kuzitumia blockchain lazima utumie gas fee, unatumia dola huko. Hamna total token. Hii elimu watu wanabidi wapewe. Unafikiria watu ni wajanja sana zaidi ya Japan? Japan, leading Japanese, yani financial firm inayoongoza Japan imeanza kutoa huduma ya kukopesha cryptocurrency. Kwa nini hawakopeshi dola? Kwa nini hawakopeshi? Kwa nini wasema sasa hivi tumeanza kutoa huduma ya kukopesha T shillings ili mkiwa mnaenda mlima Kilimanjaro muwe nazo? Kwa nini? Kwa nini hawataki hayo ma fiat currency? Hiyo fiat currency ndio hicho kitu kinachowapigia kelele kila siku. Ni hela zinazoprintiwa. Hizi ni hela ambazo zinazoprintiwa, sio hela, ni makaratasi ambayo limeandikwa pale 1 na 0 0, alafu mtu anakwambia lina thamani, lakini thamani yake ni bei ya ile karatasi. Ndio unatumika uhuni mkubwa sana kuweza kufanya. Na ukiwaambia habari ya cryptocurrency wanataka kumaliza, sababu cryptocurrency ni hela kabisa. Uweze ukaitoa photocopy, uweze ukatoa fake Bitcoin, uweze ukatoa fake Bitcoin, lazima ipigwe kazi. Kuna kazi inabidi uipige kuizalisha. Ndio maana waliondoa dola katika gold standard ili waweze kuiprinti bila kutumia gharama. Kwa sababu ili uprint lazima uwe na gold, na maana gold lazima uende ukaichimbe ndio uilete hapa. That is the world. More institutions are buying Bitcoin, say JP Morgan analyst. JP Morgan ni moja ya benki kubwa Marekani. Maanalisti wake wanaona kinachotokea, wanaona hela zinazochukuliwa zinahamia wapi? Zinahamia kwenye cryptocurrency. BlackRock's chief investment officer say Bitcoin could replace gold to a large extent. Hii hapa. Na kuna sababu zake, kesho mimi nitaziongelea. Sababu gani kwa nini blockchain, Bitcoin in the near future. Ndio maana hujachelewa. Usije ukasema mimi nimechelewa. Usije ukasema mimi nimechelewa, kwa sababu gold ni hela ya Mungu. Mungu ndio ameitengeneza gold. Hamna mtu anayesema sisi tumetengeneza gold. Usiogope. Gold imetumika tangia enzi za kina Abrahamu huko. Gold walikuwa nazo akina Musa, wakina Farao, Firauni kule Egypt walikuwa wanatumia magold, yalikuwepo dunia nzima, watoto wanatumia gold, ila Bitcoin hawazidi watu milioni 100. Bitcoin, yani hawa watu wanavyozidi kuongezeka, elimu inavyozidi kupanda, zile cryptocurrency ulizonazo mkononi ndivyo zinavyokuwa zinaongezeka. Sasa cryptocurrency utakuwa na hela ngapi? Wewe utakuwa na hela ngapi? Unaelewa, unaweza kutenga dola 50,000 ununue cryptocurrency. Aya, what if ikishuka bei? Unaanza kulia, hey, good luck alinidanganya. No, no, no. Forsage ndio njia rahisi kwa sababu inakupa wewe uhakika wa kupata malipo. Ukifanya kazi, unaifanyia kazi inakupa malipo, malipo, malipo. Chukua zile hela, hela ni nyingi zile, chukua hela kanunue, weka, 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 nunua kitu, tulia, pumzika, endelea na mambo mengine pale. Subiria miaka miwili mitatu uone, kwa sababu nitawafundisha pia crypto economy, niwafundishe halving tena, nitaifundisha hiyo kesho, muone tunapoelekea 2024 kuna nini. Kwa hiyo sasa hivi tufanye kazi kwa nguvu. Nikiwaambia fanyeni kazi, kila mmoja afanye kazi kwa nguvu. Unifanyie mimi, unajifanyia wewe, kwa sababu ukipokea malipo ni ya kwako wewe, si anaingia kwenye wallet yako. Huwa mnanileteaga, kwani si nimemuona nani? Kuna watu leo wamesajili, nilikuwa naongea na rafiki yangu Andrew, akimaliza kusajili atapokea yeye, kwa sababu good luck ndugu yangu, vuta hiyo, wala hata sitaki, wala sitaki unipe. Unapokea wewe. Ukishapokea wewe kwenye wallet yako, ndio fanya tena upokee, fanya tena upokee, fanya tena upokee. Hapo ndipo kutakuwepo kuna big deal. Natumai leo nimewapa value kubwa sana. Kama hujaona nilichosema, kama value haijaingia, sidhani kama kuna mtu mwingine atakukalisha chini aanze kukuambia hivi. Wewe utaona tu kila siku, hayo mambo ya Freemason, hayo mambo hayo ni scam, hayo mambo ni nini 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 nini. Ni kutokujua. Sasa mimi kazi yangu ni kukupa elimu. Hii video utaipata YouTube, ukitaka kaangalie kesho tena, leta watu wengi niwape nondo ya ya crypto economy, niwaambie hizi halving zinavyofanyika, kwa nini mwaka jana hela afu zikaja zikashuti tena, lini zitakavyoshuka, factors zinazopelekea hicho kitu, kwa nini hizi cryptocurrencies zitazireplace gold katika hivyo vitu utakuja kuona na kila kitu kitakuwa vizuri. Mgeni wetu Mariam, gusa hiyo alama ya chini alikuwa anamuonyesha kufungua. Una present hizi kwa PDF. Hizi presentation zipo ni PowerPoint, lakini naweza nikazichange kwenye PDF nikakupatia. Yes, nitazirusha kwenye nilishazirusha kwenye magrupu huko, nitarusha tena. Hello viongozi, nimesikia hiyo point. Queen Andrew, Mariam, haya sijajua William Wile alikuwa anawaambia point gani ndio tumesikia. Nimesikia kabisa kiongozi, hapa kuna pesa. Kiongozi, share record ya Zoom. Yes, na leo zote zipo kwenye Zoom, nitashare kwenye ni kupambana tu. Huyo anaitwa Primrose. Yes, Primrose. Na ile ya jana kuna watu wanahitaji walikwama kuingia kwa sababu mbalimbali, if possible naiomba. Yes, zote na hii nitaiweka yote kwa pamoja itakuwepo. Kwa hiyo nahisi ile saa 3 usiku sasa hivi hapa ni saa 2, saa 3 usiku, sidhani kama kuna haja ya kuja tena. Mmeshapata nondo nzito sana, mmeshapata nondo nzito sana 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 sana. Kwa kila mmoja najua kwa lengo alilokuja nalo kuna kitu amepata, kafanyia kazi. Usitafune BUSD, yaani jitahidi sana usile BUSD. Yaani utakuja kujuta baadaye, utakuja kufika level ya 12 hauna rundo, hauna hela. Yaani ulikuwa kwenye Forsage, ndio wale washikaji zangu tulikuwa nao wote, si ndio? Hizi kitu wewe vumilia, wewe vumilia upate. Ukishapata hela ya kutosha, gawa nusu, nunua cryptocurrency, tutakuelekeza nunua hii, nunua hii, nunua hii, fungia hiyo nyingine, kafanyie kazi. Ukishamaliza pale, hayaanza sasa kufanya kazi katika level kubwa. Fanya hii ni sehemu ya maisha yako, kwa sababu mapinduzi ya viwanda ndio yamefika. Ndugu zangu, mimi naomba niishie hapa kwa sababu naenda kufanya Zoom nyingine tena. Nazo Zoom, yes, kwa sababu saa 3 sina tena Zoom nyingine, basi na zimebakiza Zoom mbili ambazo zote inabidi niweke nguvu kubwa kama ambayo nimeweka hapa. Mimi binafsi naomba niwashukuru sana sana sana, nawashukuru sana kwa sababu nyie msipokuwepo mimi sitokuwepo, nyie msiponisikiliza mimi sina mtu wa kumfundisha, na elimu inapaswa kutolewa. Kwa hiyo mnatenga muda wenu, mnatenga gharama zenu, lakini nahakikisha kwamba siwezi kuwa disappoint. Nahakikisha ninawapa elimu ambayo kweli itawafungua upeo, itawafungua macho na mtaanza kuona. Mimi ni mwalimu wa chuo, hivi vitu utakaofundishwa chuo, utakaofundisha chuo. Tunafundisha tu vitu ambavyo ndo tumeambiwa fundisheni hivi, lakini ninakuambia ukweli, elimu unayoipata hapa ni elimu itakayokusaidia wewe. Mungu awabariki sana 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 sana. Tuonane kesho katika mafundisho. Video zote nitazishare katika magrupu yote ambayo mpo, na notes pia nitaziweka kwenye PDF kama watu walivyosema, afu mtapata. Bye bye, bye bye.